Somo wokovu umeingia nyumbani mwako. Wokovu umeingia nyumbani mwako.
Salvation has entered in your home.
Neno wokovu umeingia nyumbani mwako, ili kuweza kuelewa vizuri kwa makini kabisa.
The name salvation has entered in your home. In order to understand keenly,
Kuna wokovu kama wokovu ni nini,
there is salvation as what is salvation,
na huyu mpokea wokovu
and the one who is receiving that salvation,
kwa maana ya huyu anayepokea huo wokovu,
through the person who is receiving that salvation,
ama nyumba inayopokea huo wokovu.
or the home that is receiving that salvation.
Watu wengi hawaelewi kuhusiana na kitu kinachoitwa wokovu.
Many people don't understand about salvation.
Kwa maana ya kibinadamu,
In spiritual, in physical realm, the word salvation
neno wokovu linatokana na okoa,
means being saved.
na kama neno linatokana na okoa, hakuna okoa kama hakuna wanaookolewa,
And if it comes from the word saved, there is no being saved without the people who are supposed to be saved.
na hakuna wanaookolewa kama hakuna anayeokoa.
And there is no people who are supposed to be saved without the Savior.
Ili tuweze kuwa na wokovu, lazima tuwe na mtu anayeokoa.
So that you can be saved, we have to have the Savior.
Ndio maana tunasema wokovu.
That's why we say being saved or salvation.
Kwa tunapozungumzia wokovu umeingia ndani ya nyumba yako,
So when we say salvation has entered in our home, meaning your home,
kwa maana nyumba yako, tuna maana ya kuwa
we mean that
hii nyumba inayookolewa ni ipi?
which house is this being saved?
Na hii nyumba inayookolewa,
And this house which is being saved,
wacha tuitazame kwa picha ambayo ni ya kawaida kabisa.
let us look at it in a normal picture.
Lazima iwe ni nyumba inayohitaji wokovu.
It must be a home which needs to be saved.
Na kwa nini inahitaji wokovu?
And why does it need Savior?
Kwa sababu iko kwenye vifungo,
Because it has a lot of barriers.
iko kwenye shida, ndio maana inahitaji wokovu.
It has a lot of challenges. That's why it needs salvation.
Au kwa maana nyingine, kila kinachookolewa kiko kwenye utumwa.
Or in another word, what is being saved is in slavery.
Wacha nizungumze hii ikusaidie.
Let me say it can help you.
Wokovu ulianza wapi?
When did salvation begin?
Wengine watanijibu imeanza kwenye kitabu cha Agano Jipya ama wakati Yesu amekuja.
Others will answer. Started in the New Testament or when Jesus came.
La hasha. Wokovu haujaanza muda huo.
Salvation didn't start there.
Wokovu umeanza kwenye kitabu cha Mwanzo.
The beginning.
Salvation started in Genesis,
Mwanzo.
Neno mwanzo, kwamba kila kitu kina mwanzo.
meaning everything has a beginning.
Kwa nini tunasema wokovu ulianza kwenye kitabu cha Mwanzo?
Why do we say that it started in Genesis?
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, mwanadamu alipokosea
In the book of Genesis chapter 3, when man did wrong
na hata Mungu alipowaadhibu,
and when God punished them,
kitu kilichotokea ni kwamba aliwafukuza kwenye eneo ambalo linaitwa Eden,
what happened is that he chased them away from Eden,
mahali ambapo walikuwa ni salama
where they were so safe and where everything was available for them.
na ambapo kila kitu kilikuwepo kwa ajili yao. Naelewa vizuri?
Do you understand?
Wokovu haujaanza juzi.
Salvation didn't start yesterday.
Wokovu ulianza mwanzoni kabisa.
Salvation started from the beginning.
Licha ya Mungu kuwafukuza baada ya kukosa,
Despite God chasing them away after their wrong,
lakini harakati za kuokoa wale watu ilikuwa ni utabiri wa ujio wa Yesu kukomboa
it is a prediction of Jesus coming to save people.
wanadamu.
Man,
Huyo aliyeanguka lazima aokolewe.
the one who was falling down, he must be saved.
Huyo aliyekosea lazima aokolewe.
The one who is wrong must be saved.
Kwa huu ulikuwa ni utabiri.
So this was a prediction.
Kwa hiyo cha kwanza kilichoanza kufa hakuwa mwanadamu,
So the first thing that died wasn't man.
ilikuwa ni mnyama kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu.
It was an animal to save man.
Damu zilimwagika kwa ajili ya ukombozi wa nani?
Blood was removed. Instructions were given for the saving of man.
Kwa maana yake hii yote ilikuwa ni utabiri wa Yesu,
All these were predictions of Jesus.
ujio wa Yesu kukomboa nini? Ulimwengu.
Coming of Jesus to save the world.
Hebu sema wokovu umeingia nyumbani mwako.
Say salvation has entered in your house.
Rudia tena, wokovu umeingia nyumbani mwako.
Repeat again, salvation has entered in your house.
Sasa hawa watu wa giza nao waliendelea, kama ni kuua na sisi tunaweza tukaua.
And these dark people already continue. If killing, we can also kill.
Ila tatizo sio kuua mnyama, ndege.
But the problem is not killing an animal or a bird. No.
Maelekezo yapi?
Which instructions?
Kama ni maelekezo ya Mungu,
If it's God's instructions,
kulikuwa na power ya yale maelekezo.
there was a power of those instructions.
Kwa sababu kama ni kuua, hata hawa nao upande wa pili walikuwa wanaua.
Because if it's killing, even the second part, they were killing.
Si unanielewa vizuri?
Do you understand?
Kama ni wanadamu walikuwa wanaua wanadamu.
If it's man, they killed man. Salvate in any way.
Kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile, hauepuki kuomba.
In any way. You can't avoid praying.
Lazima uombe.
Don't be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray. Don't be praised.
Lazima tuombe.
You must pray.
Na leo tutaomba kwa kuwa wokovu umeingia nyumbani.
And today we'll pray. Because salvation has entered the home.
Piga Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus if you understand. The Bible says, Muda ulipowadia, when the time arrived
Sasa kwa kipindi baada ya hayo yote, Yesu kuja ulimwenguni akaja.
for Jesus to come, he came.
Naendelea vizuri sasa.
Do you understand me now?
Sasa hii ya ujio wa Yesu ni tofauti na Agano la Kale.
About this coming of Christ.
Muda umefika, muda umefika, muda umefika, saa imefika mwanangu, saa imefika, saa imefika mwanangu, usiogope, inuka, muda umefika, muda umefika, muda umefika, muda umefika, muda umefika, muda umefika mwanangu, usiogope, muda umefika, nimeona muda umefika, unaenda kurudishiwa, unaenda kurudishiwa, unaenda kurudishiwa.
Unaenda kurudishiwa, unaenda kurudishiwa, unaenda kurudishiwa,
Saa yako ni saa yako, wamezuia sana, lakini sio muda tena, sio muda wao tena, sio muda wao tena.
Ya vizuri. Thank you, my Holy Spirit. Thank you. Thank you, my Holy Spirit. Mighty name of Jesus. Out! Mighty name of Jesus. Out! Out! I said! I said! I said! The mighty name of Jesus. I say out the mighty name of Jesus. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jesus name. Piga Yesu makofi.